Ikiwa leo siku ya pili katika tukio letu la Karibu Kili Fair linalokutanisha zaidi ya makampuni 700 toka nchi 50 na wakiwemo na wazawa pia. Yako mambo ambayo tumeyaona yana tija na yana manufaa makubwa sana. Lakini leo kwa kimahususi kabisa tumeona kama serikali ya mkoa tuweke mazingira bora zaidi ya kuhakikisha kwamba mtalii anapokuja kwenye mkoa wetu hapati changamoto na anafiri kuheshimika kwa sababu taifa limejiandaa kupokea watalii. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tumekubaliana ya kwamba hakuna polisi kusimamisha gari la utalii lililobeba watalii kutoka airport au Namanga kuingia katikati ya mji wetu wa Arusha. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu tukifahamu ya kwamba watalii hawa wanakuwa wamekaguliwa katika airport au wamekaguliwa katika mipaka. Hawana sababu yoyote ya kuwekewa vikwazo vituo viwili, vitatu, vinne mpaka saba wanasimama barabarani na kupoteza muda wao. Wengine wakiwa wanawahi ndege, wengine wakiwa wanawahi ratiba zao, na wamekuja kutupa pesa zao kupitia namna ambavyo Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kutangaza utalii tuliokuwa nao. Ukarimu alioonyesha kule, lazima sisi wananchi wa mkoa wa Arusha tuonyeshe kwa vitendo. Vyombo vyote vinavyohusika na ukaguzi wa wageni vifanye katika vituo vya mipaka yetu ikiwa pamoja na airport. Jambo la pili, magari yetu ya taksi yaliyoko katika mkoa wetu wa Arusha yana rangi tofauti tofauti na yanapoteza mandhari na uzuri wa utalii tuliokuwa nao. Nimeelekeza vyombo husika chini ya RTO, vikao vinavyoendelea nao ndani ya miezi miwili kila gari la taksi linalofanya kazi katika mkoa wetu wa Arusha litakuwa na rangi maalum inayoonyesha mandhari na uzuri wa utalii au vivutio tulivyonavyo katika mkoa wetu wa Arusha. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza mazingira bora zaidi ya kuthibitisha ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kwamba taifa na mkoa tuko tayari kuwapokea wageni katika mkoa wetu. Tunataka mgeni akiingia ajue chombo anachokipanda, ajue anapokwenda na usalama wake ukiwa umezingatiwa, ili azidi kurudi na kurudi na kurudi tena, na kuhakikisha kwamba Watanzania wanaonufaika kuanzia kwenye kilimo mpaka wanaotoa huduma ya service ya hoteli nao wanakuwa beneficiary wakubwa kutokana na kazi nzuri anayoifanya Daktari Samia. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, ni wakati wa kushikana na utalii, ni wakati wa kuuelewa utalii, ni wakati wa kupata uchumi imara kutokana na sekta ya utalii, kwa kuwa kila mtu kuanzia kwenye kilimo mpaka kwenye ufugaji mpaka kwenye hoteli na hata anaye supply magodoro, tutengeneze viwanda katika mkoa wetu ili tutengeneze ajira nyingi zaidi na wananchi wa hali ya kawaida, ya kati na juu waweze kuwa wote wanufaika wa utalii.